Tuna wanafunzi watatu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wataweza kwenda mwisho wa mwezi huu nchini Finland.
Nimejiandaa vizuri zaidi na niko tayari kwenda kushiriki mimi kama mmoja ya wanafunzi niliyobahatika kupata fursa hii kule mjini Helsinki nchini Finland.
Fursa hii imekuja kwangu na kunifanya niwe na furaha zaidi na kujihisi kwamba ni moja ya watu ambao wamenufaika zaidi na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mara ya kwanza nilipopokea huu ujumbe kwamba nimeweza kupita au kuchaguliwa katika kuingia katika hii program, kwanza kabisa nilifurahi.
Moja ya malengo kwenye mpango mkakati wa Chuo Kikuu cha Dodoma wa mwaka 2021-2022 mpaka 2025-2026 ni kukuza na kuendeleza mashirikiano na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kupelekea kuwa chuo cha kimataifa. Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweka jitihada nyingi za umataifishaji ikiwemo kuingia mashirikiano na taasisi za nje ya nchi katika kutekeleza tafiti na programu za mabadilishano ya wanafunzi na wafanyakazi. Kupitia mpango wa Erasmus Mobility, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kikuu cha Diakonia of Applied Science DIAK kilichopo katika mji wa Helsinki, Finland barani Ulaya umewezesha programu za mabadilishano ya wanafunzi ambapo wanafunzi watatu kutoka UDOM wakiwemo wawili kutoka Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii na mmoja kutoka Ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii watapata fursa ya kushiriki masomo ya kinadharia na vitendo kwa miezi 3 kuanzia Septemba mpaka Novemba huko nchini Finland.
Chuo Kikuu cha Dodoma kiliingia mkataba na Chuo Kikuu cha DIAK mwanzoni mwa mwaka 2023, na katika shughuli kuu za umataifishaji katika mkataba huu mojawapo ni mabadilishano ya wafanyakazi pamoja na mabadilishano ya wanafunzi, lakini pia kuna mashirikiano katika masuala ya tafiti. Kupitia mabadilishano ya wafanyakazi na wanafunzi, tayari tuna wafanyakazi wawili kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambao walipata fursa ya kusafiri kwenda Helsinki, Finland, kukitembelea hiki chuo cha wenzetu na kuanzisha mazungumzo mapana zaidi ya mashirikiano. Lakini na sisi pia tulipata fursa ya kupokea wafanyakazi wawili kutoka Finland mwaka huu mwanzoni kuja hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo sehemu kubwa ya mazungumzo ilikuwa ni kuhusu mabadilishano ya wanafunzi, ambapo mpango wa mabadilishano ya wanafunzi utahusisha wanafunzi watatu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwenda Finland na utahusisha pia wanafunzi sehemu kubwa wa namba hiyo hiyo kutoka Finland kuja hapa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa vipindi vya kati ya miezi 2 na miezi 3.
Wanafunzi hao watatuwakilisha vizuri katika nchi ile ya Finland pale Helsinki katika chuo kikuu cha DIAK, na wamejipanga haswa, wameandaliwa kimataifa kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kushiriki kusoma vizuri, na pia wanafunzi wa DIAK wamechagua baadhi ya programu ambazo zinatolewa katika chuo kikuu cha Dodoma. Uone sasa mwingiliano ambao upo katika vyuo hivi viwili, inaonyesha kabisa Chuo Kikuu cha Dodoma kiko kimataifa zaidi, kwa sababu pia hata mitaala yake inalenga pia kukidhi mahitaji ya kimataifa.
Sio tena hadithi, kwani tayari wanafunzi hao wameshafanya maandalizi yao ya mwisho tayari kuelekea barani Ulaya kwa ajili ya kwenda kujifunza vitu vipya, lakini pia kuwakilisha Chuo Kikuu cha Dodoma na taifa kwa ujumla.
Ni matumaini yangu kwamba iwapo tukifika kule, Mwenyezi Mungu akiweza kutusaidia tukamaliza programu hii kwa kipindi hichi cha miezi 3 vizuri, itaweza kunisaidia mimi kuwa balozi mzuri, lakini pia kuweza kuwa chachu ya ushawishi kwa wanafunzi si tu waliopo ndani ya chuo chetu kikuu cha Dodoma, lakini hata wale waliopo nje ya mipaka ya chuo hichi, lakini katika sehemu mbalimbali za mikoa yetu ya Tanzania, lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla.
Nilivutiwa sana kushiriki nilipoona tangazo hili kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu kwanza tangazo lilijumuisha mambo ya fursa ya kufanya tafiti ambayo ni kitu ambayo moyoni mwangu nakipenda sana. Kweli napenda kufanya tafiti, napenda kuchunguza, napenda kujua vitu vipya, napenda kuona namna gani sehemu nyingine watu wengine wanafanyaje.
Inaniweka niwe baina ya mataifa mbalimbali ikiwemo huo mji ambao naenda ambao ni Finland in Helsinki, ambapo itanisaidia katika hata kwenye nursing career yangu ambayo ina apply kwa different patients ambao niko nao katika sehemu tofauti tofauti, niweze kuapply wao, niweze collaborate their knowledge From different, kwamba wao wenyewe knowledge yao ikoje na sisi ya kwetu tuweze kuiunganisha together tupate kitu ambacho ni very perfect.
Hili ni jambo kubwa sana kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwani chuo kimewekeza kwa ukubwa kwenye swala la umataifishaji, ikiwa ni kuunga mkono sera za taifa kuhusu umataifishaji. Na huu ni mwanzo tu, kwani fursa bado zipo nyingi kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo kwenda kujifunza vyuo vikubwa duniani kwa miezi 3 hadi miezi 6. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine.